Wale bodi ya ligi wangekuwa na mapungufu ya Yanga katika ule mchezo wa tarehe 8, wangesha taarifa, wangeshaitoa mapema. Mbona hizi faini wanazipiga mapema? Mtu akifanya kosa ichelewi. Ya Ally Kamwe walichelewa, walikaa siku mbili tatu wakatoa. Sijui akina Manara walifanya hivi wakatoa. Sijui Yanga wamefanya nini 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 wanatoa. Mbona kama wao watu wa maamuzi dakika 72 dakika ngapi hizo wanafanya, wanatoa mapema. Mbona maamuzi ya Simba ya kugomea ule mchezo iliitishwa kamati ya masaa 72 wakatoa maamuzi mapema. Sasa ukiona hivyo hawana majibu ya kusema, na kile cheo pale kila mtu anakitaka. Kile cheo pale, zile viti pale walivyokalia, kama CEO, kama mwenyekiti mzee Mguto, maana huyo kama mzee Mguto yeye mwenyewe ana hata timu anayoiwakilisha, lakini yupo pale hajang'atuka, bado yupo. Makosa wanajua watafanyaje na kiti kile kitamu. Wengine pale waking'atuka ndio ajira hawana. Hawana kazi. Kwa hiyo lazima wanasubiri hivyo hivyo kusubiria busara. Lakini huyo huyo Mguto ambaye mwanzoni alituamanisha kwamba mpira mechi itakuwepo ya tarehe 8 mpaka saa 4 saa ngapi anasema mechi iko pale pale. Huyo huyo Mguto ndo alishirikiana na wenzie kuahirisha mechi bila sababu za msingi. Huyo huyo Mguto ndo alitumia maneno ya busara kuwasihi Yanga. Turudi kwenye maelewano, tuwatumie busara, sisi tufanye ungwana. Huyo huyo Mguto baada ya majibu ya kasi anasema alijua Yanga wataangukia pua, akitucheka. Sasa hivi Mguto huyo yuko kimya. Sisi tunamhoji Mguto kama Yanga wameangukia pua, basi tupe majibu. Kakaa kimya. Inachaguliwa na vilabu. Vilabu ndio yani Yanga, Simba nini ndio tumeweka pale. Sasa bodi ya ligi imeonyesha interest kwenye timu fulani wanaoipenda. Sasa hizi timu zingine 16, 17 Yanga imetoa hoja wajiuzuru kwa mapungufu yao na yameonekana na jamii na Tanzania nzima inafahamu hivyo. Sasa pale wamepata dhamana na klabu na vilabu, washike pale watuongoze mpira wetu. Wameshindwa. Kama tuliweza kuwaweka sisi, kwa hiyo tutafute platform ya kuwatoa. Si wao wameona makosa yao, wajiuzuru kwa sababu muda wao kuwepo pale si bado upo. Wanajiuzuru, wanakuja wengine. Vilabu.
Ni wakati mwingine tena Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kukutana na Mzee George, tumemtembelea katika ofisi zake kupata neno moja na komenti mbalimbali ambazo nyinyi wadau ambazo mmeweza kunitumia kwamba mnatamani kusikia tena ana kitu gani anaweza kuzungumza kuhusu vitu vyote ambavyo vinatokea, TFF kufanya maamuzi yake, lakini namna timu zote mbili zinavyoenda katika kugombania ubingwa katika sehemu mbalimbali na nyanja mbalimbali za mashindano. Mzee George, shikamoo.
Marhaba mdogo wangu, habari ya siku?
Namshukuru Mwenyezi Mungu salama
Sisi salama, tunashukuru mmekuja kutembelea. Mimi nimefurahi, hatujaonana muda mrefu. Najua mambo mengi yametokea, hatujawahi kuwasiliana. Lakini leo mmekuja kutembelea, basi tutatoa mchango wetu pale ambapo inaona inafaa, basi ili mradi tushirikishane na jamii nini kinachoendelea ndani ya mpira wetu.
kabisa kabisa.
Ndio.
Bwana Mzee George, matukio yametokea mengi, tukianza na tukio ambalo tuliweza kulizungumzia kidogo, lakini hatu hakujafuata ufafanuzi. Simba ameweza kucheza michezo yake minne mfululizo ya ligi kuu na yote amefanikiwa kushinda, lakini kukawa kuna namna tofauti tofauti za marefa, watu wengi wakisema kwamba huyu anabebwa vipi, lakini pia tutamtazama Simba kwa namna gani atavyoenda kucheza mchezo wake wa mkondo wa kwanza dhidi ya Berkane, fainali yake ya shirikisho. Mzee George, una kipi cha kusema kuhusu hii michezo minne ya Simba? Ameweza zote kufanikiwa kushindwa, lakini namna malalamiko ya watu wengi walikuwa wanasema kuhusu marefa na uongezaji wa dakika ambao kwa sio hivyo. Kuna komenti gani unaweza kutoa wewe, maoni gani?
Nashukuru. Labda mimi niseme kwanza, kama matokeo ya Simba lazima tukubali kwamba wamepata matokeo. Wao wamecheza, wamemaliza mechi yao kama kwa dakika 90 au kwa dakika na za nyongeza, lakini kikubwa kwamba Simba wamefanikiwa kumaliza viporo vyao kwa kuchukua alama zote 12.
Hilo lazima kimpira tuseme mimi binafsi kama mdau wa mpira ninawapongeza. Swala la pili kwamba swala la wa Simba kupendelewa au maraifa kuvuruga michezo kwenye dakika, makadi mekundu, faulo, nini na nini. Kwa kweli siwezi kuwalaumu Simba 100% kwa sababu wanaosimamia mpira wetu ni hiyo hiyo bodi ya ligi. Na ndio maana mtakumbuka Dar es Salaam Yanga Africa walisema hatuna imani ya bodi ya ligi. Maana yake kwenye bodi ya ligi kuna madudu mengi sana. Na mimi siamini kama kweli wale watu wa bodi ya ligi wanawakemea marefali au wanatoa adhabu kali watakuwa na tabia ya kuendelea. Lakini hayo ndio madhaifu ya bodi ya ligi. Mimi nimesikitika hasa kwenye michezo ya Simba miwili. Mchezo wa awali walicheza na Mashujaa. Mchezo wa pili walicheza na JKT. Ukiangalia michezo hii miwili, mfano ule wa Mashujaa, ile kwa kweli refari alivuruga kabisa mchezo. Alivuruga mchezo, yalofanyika ni madudu na ikawa aibu sana kwangu, nijisikia aibu sana. Unajua wakati wengine sio labda Simba wanawatuma marefa wafanye vile. Wakati wengine hao marefa ni upenzi wa zile timu. Unaweza ukakuta anaichezesha ile mechi ni mwana Simba, unakuta madudu kama yale yanatokea. Na wakati wengine tunaweza tukailaumu bodi ya ligi kwamba labda kuna maelekezo ametoa, wakati wengine tukawa tunawaonea bodi ya ligi. Kama ninavyosema madudu yako bodi ya ligi. Watu wengine upenzi wa yule refari na lenzimeni ndio unaosababishia kuleta haya madhara. Sasa tuangalie pande hizo zote mbili. Inasikitisha mtu kama professional referee au kama mtu professional daktari, unaambiwa nenda kafanya operation ya tumbo, unaenda kufanya operation ya mguu. Manake wewe utaleta madhara. Sasa kilichofanyika kwenye mchezo wa Yanga na Simba na Mashujaa, manake referee ndo aliuvuruga ule mpira. Kama kulikuwa na maelekezo au ushabiki wake ndio umesababisha kuchafua taswira ya mpira wetu. Mpira mwingine tena ule wa JKT, naye mambo yalikuwa yale yale. Au sio? Sio kwamba uzani wa Mashujaa wanaweza kuwafunga Simba kirahisi au uzani wa JKT wanaweza kuwafunga kirahisi. Zile timu za JKT na Mashujaa zilipata advantage, either zile mechi zingetoka pacha droni, kwa sababu Simba walitoka kwenye mashindano makubwa, walitumia energy kubwa, walikuwa wamechoka. Kwa hiyo walivyopanga ule mchezo mfululizo unaofuata, manake pale Simba alikuwa ametepeta, alionyesha uchovu, na ndio maana unakuta hata performance yao haikufurahisha. Lakini mechi zao za mwisho walizokuja kucheza, hii ya mwisho ya tatu walicheza na Pamba Jiji, very fantastic, siwezi kusema vibaya. Walicheza mpira mzuri, au kukuwa na makando kando, japokuwa nasikia sijui nani alipigwa kadi nyekundu sijui kwenye benchi la ufundi huko huko, mimi sitaki kuzungumza sana. Ukaja mchezo tena wa KMC. KMC mchezo ule kidogo mimi ulinisikitisha, japokuwa ulikuwa mzuri na KMC alianza kufunga goli, mpira ulikuwa mzuri sana. Refari alimaintain vizuri, sikuona shida. Lakini KMC walijichanganya wenyewe. KMC walichanganya wenyewe, maana yake ulileta mashaka hata kwa sisi wadau wa mpira. Wao walisema mpira wao wanaenda kucheza Tabora, ndio uwanja waliochagua. Lakini KMC hao wakatoka hadharani, bodi ikawasemea, bodi ya ligi kuu inawasemea KMC kwamba hivi, inawasemea mchezo ule timu zote mbili kwamba KMC wamekubaliana na Simba wacheze Dar es Salaam kwa sababu wamekubaliana. Kweli bodi inaweza kuchukua responsibility hiyo kwa kuzisemea hizo klabu? Sasa KMC wanasema wameona Simba wanakwenda Morocco, manake wameona wafanye uungwana ili Simba asichoke akitoka Tabora waende Morocco. Sasa muungwana alitakiwa awe nani? Kwa sababu KMC anatakiwa yuko hatihati ya kushuka huko, si ndio? Si ndio hao timu ambazo zinashikashika mikia huko. Yuko huko. Sasa nani alistahili kumuonea mwenzake huruma asishuke kama kweli mahusiano ni mazuri? Manake KMC Simba walipashwa wamuone huruma KMC, aseme huyu mwenzetu asishuke Dar mwenzetu. Lakini akabamizwa goli 2-1, basi matokeo yakawa hivyo. Lakini mkiangalia Mechi hii ya mwisho ya Simba na KMC nilikaa mahali na uangalia na washabiki wengi wa Simba. Nikaa nawaambia hivi, mmeona ile mechi na Mashujaa au na Mashujaa au na KMC, mkiona Simba kafungwa lazima dakika zitaongezeka ili wa maintain kurudisha. Lakini Simba akiwa anaongoza dakika zitakwenda exact vizuri. Utaona mpira ule uliocheza wa mwisho na hawa nani KMC, si walifungwa goli la kwanza, lakini mpira uliongezwa dakika takribani zilikuwa saba kipindi cha pili ndio mpira Simba walirudisha nafikiri kipindi cha kwanza kile kile wakalikarudi maka walihakikisha linarudi. Lakini niambie kipindi cha pili, nikawaambia watu mkiona kipindi cha pili Simba akiongoza tu goli 2 au 3, mpira utaishi kwa wakati ule ule mzuri. Na kweli Simba alivyofunga goli la pili mpira uliisha, uliongezwa dakika 3 tu na mpira ukaisha. Lakini ingelikuwa Simba bado drone au kashafungwa, mpira ungeenda mpaka dakika 10. Sasa mimi niseme kama bodi ya ligi, hayo ni mapungufu ya bodi ya ligi, wanatakiwa wayaangalie. Kama hayo, kama marefari wanachezesha mpira kwa upenzi wao, ndio yanaleta maneno kuchafua bodi ya ligi. Sasa all in all niseme kwamba hivi mpira huu ushaharibika, bodi ya ligi ishaweweseka sasa hivi. Na ndio maana unakuta bodi ya ligi hata ile sakata la Yanga na Simba la tarehe 8 bado wako kimya. Pamoja wabunge wamepiga kelele, sijui watu wadau wamepiga kelele, watu wamepiga kelele, mpaka mawaziri wengine sasa hivi wakituongea neno utasikia hatuchezi. Bado wanaishinikiza, lakini bado wamekaa, wanashindwa kuchukua hatua ili kunusuru mpira wetu. Kwa hiyo shida iko hapo. Niishi hapo.
Haya, tuje kwa upande wa Yanga ambaye alimaliza mechi zake na akarudi tena uwanjani kucheza dhidi ya Namungo na wakaweza kuibuka kwa bao 3-0. Wanafanya mwendelezo kwa ajili ya kutetea taji ambalo walichukua msimu uliopita. Kwa namna wanavyocheza Yanga na timu yao kujipanga na msimu ujao, una kitu gani cha kusema kuhusu kuelekea ubingwa huu kabla tujaingia katika sakata ambalo linatia wasiwasi sana la tarehe 15 dhidi ya Simba?
Kwanza siku zote huwa na mimi ni mdau, mimi ni mpenzi wa Yanga na vile vile ni mwanachama wa Yanga. Kwa performance ya Yanga ukiangalia walivyocheza mechi zao zote, hawajapoteza mchezo aina yoyote. Ni magoli mengi, hatujawahi kufunga kigoli labda kwenye mashindano yale ya Muungano Yanga ndio walikuwa wanapata magoli moja nini, lakini na performance ya Wazanzibari tumeiona. Kuna wachezaji wenye vipaji vikubwa sana wameweza kuwazuia Yanga, japokuwa Yanga hawakwenda full mass squad, lakini kwa kile kikosi tumeona ushindani umekuwa mkubwa. Na hujaona kwenye michezo ile kule Zanzibar kuna makando makando yale ya upendeleo ya Kizanzibari sijui ni na nini. Mpira umekuwa wazi sana kwenye mashindano ya Muungano. Yanga amechukua kile kikombe. Kwenye performance ya Yanga kwenye ligi kuu, wewe umeona performance ya Yanga, kikosi cha Yanga, sabu za Yanga wanavyocheza, hakuna tamakando. Mpira umechezwa ule, hakuna aliyepata kadi nyekundu, hakuna mtu aliyopata goli la magumashi kajidondosha. Unajua ifike kipindi hata kama ndio mbinu za mpira, watu wengine kujidondosha kwenye penalty box ili mradi mpate favor ya nani, kwa sababu open game mnashindwa, mnaona mkijidondosha mtapata goli la penalty. Sawa, ni mbinu nzuri, lakini wakati wengine mnaonyesha udhaifu wenu kwamba mmeshikwa kama vile Simba alivyoshikwa. Mimi sijaona makando kando kama hayo ya Yanga katika mechi zao zote 90%. Sijaona makando kando kama anasema 90%. Kwa sababu magoli kama yale penalty ya Yanga sidhani kama anaweza kafika hata magoli 5 au mangapi au 3, sidhani, sikumbuki. Lakini nimeona michezo ya Yanga inakuwa open play, wanashinda kwenye mfumo mzuri tu wa dakika 90, kama zikiongeza dakika chache wanamaliza. Kwa hiyo mimi nawapongeza Yanga, performance yao nzuri, wamecheza mpira mzuri bila shida, hatujaona washabiki wakamlalamikia. Kwanza Yanga haijawahi kulalamika ovyo kwenye marefu hao, japokuwa marefu amekuwa na changamoto, lakini sisi tumeenda vizuri, tunacheza mpira kwa uwezo wetu. Yanga wanacheza mpira kwa uwezo wao, Kwa jinsi walivyocheza. Hatuna sababu, hawana sababu ya kusubiri mtu sijui Max Nzengeli ajidondoshe pale. Hivyo Max anavovuta mpira pale katikati, angelikuwa mwenye michezo kama ya ajabu ajabu kama au kina Kapombe au watu wengine kina Kibu, si angekuwa anajidondosha mara nyingi tunapata mipira hiyo. Basi ndio maana unaona, na ndio maana unakuta wachezaji wengi wa Simba wako kwenye top scorer pale kina Ahoua, asilimia kubwa magoli yao ya penalty, tofauti na wachezaji wa Yanga au wangapi, magoli yao ya penalty. Ndio maana utakuta ana magoli 10 ngapi, lakini ukiangalia Ateba magoli 10 au 11, 12, utakuta labda magoli 8 penalty. Kwa hiyo mimi nafikiri hata bodi ya ligi walivyoweka kwamba ili mfungaji bora ingelikuwa magoli ya penalty ndio magoli, lakini wangetafuta mbinu fulani. Maana tukilingana, mimi nimeyafunga kwa mguu kwa uwezo wangu na huyu tumefunga kwa mguu kwa uwezo wangu, alafu tunalingana magoli 15 15. Yule aliyopata ya penalty mengi wangekuwa wanamweka nani, wanamshusha kidogo. Kama wakati ule Saido walivyoshindana na Mayele, unakuta Saido alikuwa na magoli mengi ya penalty. Mayele hajawahi kupiga penalty hizo. Na akipiga alikuwa afanikiwi. Alikuwa magoli yake ya mguuni kwa jitihada zake mwenye binafsi. Kwa hiyo mimi Yanga nawapongeza, wako vizuri na wala sina doubt hata kwa hizo mechi zilizobakia, mechi zilizobakia mbili, mimi na hakika wanakwenda kufanya vizuri. Jana mpira wa jana niseme wa Yanga na Namungo. Wale Namungo wale walikuja walikamia. Ndio maana ulimsikia Nyoni akasema wale wanafungika. Na kweli walijitahidi kipindi cha kwanza kutupeleka mpaka kwenye dakika 25, 20 ngapi, lakini walibamizwa kipindi cha kwanza goli 2. Na jana wale wana bahati, zile goli zilikuwa 6 kwa sababu Dube alikosa goli kama 3. Wana bahati, wana bahati sana, wana bahati. Walikosa zile goli, wangepigwa goli nyingi tu. Lakini tushukuru Mungu kwamba Yanga wame maintain mchezo vizuri na wamepata ushindi mzuri. Mimi binafsi ninawapongeza 100% kwa sababu wameonyesha mpira mzuri na mpira unatakiwa namna ile. Hakuna malalamiko na wenyewe na Mungu wamekubali, wamefungwa kihalali, au sio? Tofauti na maneno mengine. Kwa hiyo mimi kwa Yanga sina comment sana.
Hauna comment sana.
Sina comment sana.
Sasa kuelekea mchezo wa tarehe 15 ambao umepangwa, mchezo wa dabi, mjadala umekuja na hoja nyingi sana. Kwa nini bodi ya ligi haijatoa ufafanuzi kuhusu nani mwenye makosa harokimbia siku ile kuhusu mechi Simba kuto kuingia uwanjani kugomewa na Yanga kuingia uwanjani na mpinzani wake kuto kuingia uwanjani? Makosa bodi ya ligi hawajatoa, ndio hoja ambayo ilikuja hapo. Kwa wewe mzee George, ufanisi wako unavyoona, mdau wa soka kwa hili, unadhani bodi ya ligi walishatambua makosa yao ndio maana wanashindwa kuweka hadharani?
Na ndio maana wako kimya mpaka hivi sasa. Waseme nini? Mdogo wangu, wale bodi ya ligi wangekuwa na mapungufu ya Yanga katika ule mchezo wa tarehe 8, wangesha taarifa, wangeshaitoa mapema. Mbona hizi fine wanazipiga mapema? Mtu akifanya kosa ichelewi. Ya Ally Kamwe walichelewa, walikaa siku mbili tatu wakatoa. Sijui akina Manara walifanya hivi wakatoa. Sijui Yanga wamefanya nini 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 wanatoa. Mbona kama wao watu wa maamuzi dakika 72 dakika ngapi hizo wanafanya, wanatoa mapema. Mbona maamuzi ya Simba ya kugomea ule mchezo iliitishwa kamati ya masaa 72 wakatoa maamuzi mapema. Sasa ukiona hivyo hawana majibu ya kusema, na kile cheo pale kila mtu anakitaka. Kile cheo pale, zile viti pale walivyokalia, kama CEO, kama mwenyekiti mzee Mguto, maana huyo kama mzee Mguto yeye mwenyewe ana hata timu anayoiwakilisha, lakini yupo pale hajang'atuka, bado yupo. Makosa wanajua watafanyaje na kiti kile kitamu. Wengine pale waking'atuka ndo ajira hawana. Hawana kazi. Kwa hiyo lazima wanasubiri hivyo hivyo kusubiria busara. Lakini huyo huyo Mguto ambaye mwanzoni alituamanisha kwamba mpira mechi itakuwepo ya tarehe 8 mpaka saa 4 saa ngapi anasema mechi iko pale pale. Huyo huyo Mguto ndo alishirikiana na wenzie kuahirisha mechi bila sababu za msingi. Huyo huyo Mguto ndo alitumia maneno ya busara kuwasihi Yanga. Turudi kwenye maelewano, watumie busara, sisi tufanye ungwana. Huyo huyo Mguto baada ya majibu ya kasi anasema alijua Yanga wataangukia pua, akitucheka. Sasa hivi Mguto huyo yuko kimya. Sisi tunamhoji Mguto kama Yanga wameangukia pua, basi tupe majibu. Kakaa kimya. Kakaa kimya.
Maki Yanga ikitokea majibu, alivyotokea majibu kutoka kasi, haraka sana washaongea. Mbona sasa hivi wabunge wamepiga kelele, wanani wanapiga kelele, wadau mbalimbali hawasemi. Alafu kitu cha kushangaza kitu kimoja, ukitaka kujua mpira wetu una shida. Wabunge kule bungeni, yule Msukuma na yule Gulamali na baadhi ya wabunge wengine walikuwa upande wa Simba, wote walilaumu bodi ya ligi asilimia kubwa, na TFF walilaumu shirikisho letu la mpira. Walizungumza kwa uchungu sana, wakasema inakuwaje kasi imeleta majibu kwamba mtoe majibu nini, wenzenu hawana imani na nyinyi Yanga, lakini nyinyi mmekimbilia kupanga mchezo. Mnapangaje mchezo bila huyu hamjamridhisha? Wale ni wabunge na serikali inafahamu, baraza la michezo linafahamu, haija comment kwa sababu baraza la michezo ni sehemu ya serikali. Waziri anafahamu na ametoa ufafanuzi bungeni, hawezi kuingia kwenye mtego wa kutolea maamuzi shirikisho. Lakini wamekaa kimya. Lakini cha kushangaza, wale wabunge walivyokuwa wanatoa komenti zao juu ya bodi ya ligi, walisema kabisa hatumlaumu Simba wala hatulaumu Yanga, tunalaumu shirikisho letu TFF pamoja na bodi ya ligi. Sasa cha kushangaza, waliokuwa wanawajibia Simba, waliokuwa wanawajibia bodi ya ligi ni watu wa Simba. Unamkuta Mangungu anakuja juu juu ya wabunge, anawaambia wao wamechaguliwa bungeni, kuna majukumu wamepewa kwenye majimbo yao, kwa nini unaingilia mpo? Sasa Mangungu ana interest gani? Kwa nini aingilie kuwajibia nani? Kuwajibia nani? Nani? Bodi ya ligi. Wenyewe hawajasema. Haya, mashabiki wa Simba tumewasikia watu mbalimbali, ukina Kisugu, sio kina nani, wote wanaoshambulia nani? Wale wabunge. Kina Jemedari Saidi wachambuzi sio wa nani wa JKT, naye kaingilia, wanashambulia nani? Wale wabunge. Hivyo kweli Simba ndio wanalisemea lile. Sasa wana interest gani? Wana interest kwa sababu bodi ya ligi ndio imewafanyia wao favor. Sasa hivi ule mzigo, makosa waliofanya bodi ya ligi kwa kubulia Simba wasicheze ile mechi, maana yake wale wamewasaidia Simba. Ndio maana Simba sasa hivi wanakwambiaje? Sisi tuna makosa gani? Sisi tumepewa kibali na bodi ya ligi tusicheze. Kwa hiyo zigo wameongeshea bodi ya ligi. Sasa si lazima wanajua bodi ya ligi ikiwajibishwa na wao watakuwa wameaibika. Ndio maana kuna mtihani mkubwa sana. Sasa narudia tena, kuwajibika kwenye changamoto kama hizi ni busara sana. Bodi ya ligi inastahili kuwajibika, hata shirikisho inastahili kuwajibika. Lakini Yanga wameomba tu bodi ya ligi, wala kuhangaika na shirikisho, wameomba tu bodi ya ligi iwajibike, kwa sababu bodi ya ligi sio kwamba ni gazeti, yani imewekwa pale kwa mujibu wa yani kuna sheria imewatungia, wameteuliwa na chombo fulani ambacho hakina mamlaka. Kwa sababu bodi ya ligi sio kama uteuzi wa CAG. CAG, mkaguzi mkuu wa serikali, akiteuliwa na rais, manake hawezi kutenguliwa ovyo ovyo bila sababu za msingi. Kwa sisi wataalamu wa sheria tunaelewa hivyo. Lakini bodi ya ligi inachaguliwa na vilabu. Vilabu ndio yani Yanga, Simba nini ndio tumeweka pale. Sasa bodi ya ligi imeonyesha interest kwenye timu fulani wanaoipenda. Sasa hizi timu zingine 16, 17, Yanga imetoa hoja wajiuzuru kwa mapungufu yao na yameonekana na jamii na Tanzania nzima inafahamu hivyo. Sasa pale wamepata dhamana na klabu na vilabu, washike pale watuongoze mpira wetu. Wameshindwa. Kama tuliweza kuwaweka sisi, kwa hiyo tutafute platform ya kuwatoa. Si wao wameona makosa yao, wajiuzuru kwa sababu muda wao kuwepo pale si bado upo. Wanajiuzuru, wanakuja wengine, vilabu vinachagua watu wengine. Simple kunusuru nani mpira wetu. Kwa sababu nimesikia juzi wazee wa Yanga wanasema wataenda mahakamani. Wanaweza kwenda mahakamani wazee wa Yanga ni kwa sababu gani? Katiba ya nchi ndiyo standard ya mwongozo kwenye taifa letu. Mtanzania au kikundi fulani kina uwezo wa kwenda kupinga au kupeleka shauri lao mahakamani kwa sababu ni haki ya Watanzania imewekwa. Japokuwa FIFA Wamesema mpira wetu usiingiliwe, usipelekwe mahakamani, serikali isiingilie. Lakini sheria zile ni kanuni za shirikisho na kanuni hizo za nani za shirikisho kwamba tusiende huko na za FIFA. Lakini sheria mama ya nchi ni katiba ambayo haiwazuii. Sasa wale wakienda mahakamani, unafikiri tunapelekana wapi? Tufungiwe au tufanyeje? Tuta nani wapi? Maana wale ni hao kusema sio nini, kesi yao sio kubwa sana. Mshindi asitangazwe kwa sababu wao wamepania kuinyima Yanga nini pointi 3 na kuwanyang'anya si pointi hizo 15 kama asipoenda, lakini walisahau kumnyang'anyia Simba kule, wanataka wamnyang'anye Yanga. Yanga akinyang'anywa pointi bado atakuwa kwenye mfumo, atashiriki klabu bingwa, atashiriki kama shirikisho, mashindano ya kimataifa atashiriki, kwa sababu pointi zake hakuna atakayemfikia, hata ukimaliza ligi na Azam na Black Star. Sasa wanataka kufanya vile, maana yake wanataka wamtangaze bingwa. Sasa wale wazee wanasema hivi, kama ndio wenyewe hiyo, maana sasa hivi watu wanahangaika kufuatilia hili jambo. Kama mbinu yenyewe hivyo, wale wazee wataenda bingwa zitangazwe mpaka tutakaporudi tena, labda kasi au mahakama itakavyoamua tofauti. Sasa mpira tunaupeleka wapi? Kwa nini wale wazee wafikie huko wakati bodi inaweza ikijiuzuru bodi hata leo kesho? Mbona kunakuwa na amani katika mpira wetu? Tarehe 15 watu wanaweza wakaenda wakacheza, kwa sababu Yanga walichokitaka kimetendeka. Tusinyime pointi 3. Wewe unafikiri Yanga mfano hata ikienda kucheza hiyo tarehe 10 na ngapi, unafikiri Simba wanaweza wakawafunga Yanga? Haiwezekani. Wakichinda sana sana drone. Wakichinda sana sana drone. Sasa ndio hayo mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo mambo lazima watu wayatizame. Sisi kama wadau wa mpira, sisi kama washabiki wa mpira, tunaumia sana kwa sababu sisi wengine stare yetu mpira. Tuangalie klabu zetu zinashiriki mashindano ya kimataifa. Kama sasa hivi mwakilishi pekee aliyobakia Simba. Kwa hiyo tunapata hamu ya kumwangalia Simba anafanya nini. Kafanya vizuri kwenye makundi, kafanya vizuri kwenye robo, kafanya vizuri kwenye nani, nusu finali au sio? Sasa hivi finali ndio tunamwangalia tarehe 17 Simba tunamwangalia mwenzetu. Ndio tufaraja yetu, kwa sababu kila Mtanzania, kila mwana Yanga, kila mwana Simba, kila mwana Azam, kila mwana Namungo, siku ya tarehe 17 macho yote yanapelekwa Morocco. Tunaangalia mpira, tunaburudika Simba inavyocheza, inavyotaka. Na mimi niseme ukweli, pamoja mimi Yanga tuna kawaida Simba akifanya vizuri Yanga tunawacheka, akifanya vibaya tunawacheka. Si Yanga akifanya vizuri Simba anatucheka. Kipindi kile Yanga imefanya vizuri, imefika finali, wakasema hao wamepewa kamba tu, kamba hazina thamani au nini, watu walitucheka. Wao wamefika hatua hiyo hiyo. Kombe lile wameliona zamani, walisema la kina mama. Wao sasa hivi sijui limekuwa la kina baba. Kwa hiyo huo ni utani wa jadi wa kunani. Lakini ukweli mimi kama George mwana Yanga, kwa hatua aliyoifikia Simba, lazima tuiunge mkono nchi kama Mama Samia anavyofanya, kwamba tunaiunga mkono nchi kwa sababu mama amewekeza, mama ametoa ndege. Ndege ile ni kubwa, ina mabilioni ya hela, imenunuliwa na Watanzania. Mama ameamua kutoa dhamana kuwapa Simba kwenda nayo Morocco, kwenda na kurudi, amewapa motisha za serikali, viongozi wa serikali wamekwenda kule. Sasa sisi Watanzania tuliobaki lazima tuwasupport Simba. Wakienda wakifanya vizuri tunawapongeza. Wakienda wakifanya vibaya, sisi kwenye utani wetu wa jadi na Simba tunawacheka. Ndio hivyo, lakini tunataka Simba afanye vizuri. Na uzuri wenyewe kombe litakuja hapa. Litaka lisitake kombe litakuja hapa. Kikubwa je, litabaki? Maanake kama litabaki itakuwa furaha, kwa sababu watakuwa Simba wamefungua sasa milango ya sisi timu zingine, Azamu wapi na Mungu nini, kulileta hilo kombe la klabu bingwa, Yanga kuleta kombe la klabu bingwa kwenye mashindano ya mwakani yanayokuja. Maana Tanzania tumetoa mkosi, na ndio maana ukiona wachezaji anafunga goli hajafunga siku nyingi anajisafisha hivi. Maana wanatoa. Sasa Simba nao watakuwa wameisafisha nchi kwa kufanya hivi, wameleta kombe nchini. Lakini wakifungwa, wakitolewa, tutaendelea kuchekana kama utani wetu wa jadi. Lakini lazima tuitizame nchi kwanza. Ndio.
Bado tuendelee kuitazama nchi.
Nchi.
Kwa hiyo unavyomuona Simba na namna performance yake anaweza kucheza dhidi ya mpinzani wake ya Berkane ambaye analifahamu utamu wa kombe hili na akiwa nyumbani kwao zaidi anakuwepo ni mzuri kuliko akiwa ugenini. Unamwona Simba anaenda kufanya kitu kwenye mkondo wa kwanza huu wa fainali.
Kwanza niseme kitu kimoja. Simba anakwenda kukutana na timu kubwa, afu timu yenye uwezo mkubwa, nyuma, katikati mpaka mbele. Uwezo wa timu ya Berkane, uwezo wao kiuchumi, Kitimu uwanjani ni mbingu na ardhi na Simba ni vitu viwili tofauti. Berkane wako juu sana. Lakini Simba hatuwezi kuwadharau kusema eti kwa sababu Berkane wana nafasi hiyo basi Simba wataenda kufanya hali sio ya kuleta matumaini. Mimi na hakika Simba mechi yao kubwa ambayo itaweza kumaliza mashindano haya, Simba kwenda kufanya vizuri wapi? Kule Morocco. Wakafanye vizuri, wakipata ushindi wa goli moja, wakipata droni, wakipata nini. Lakini ubaya wa ile timu Berkane, wale hata wakikufunga kule goli moja, wana uwezo, wale wana uwezo wa kufunga nje ndani. Wale, yani wale ndio walivyo. Hawa Stellenbosch walipigwa si goli 8 si ngapi nje ndani, goli 7. Yani wale wana uwezo huo. Timu zingine walizoanza nazo kwenye makundi huko nini nani wamefanya hivyo, wana uwezo huo. Lakini hatuwezi kusema hivi kwa Simba itakuwa rahisi. Sasa Simba kama kweli, manake wao wanasema wanajenga timu. Kama lugha ni kujenga timu, basi kule wasiwe na matumaini makubwa kama wanajenga timu. Lakini kama wamefika kwenye hatua ya fainali, sio swala la kujenga timu, wanaenda kwenye ushindani. Wasirudi kwenye kigezo tulikuwa tunajenga timu. Mimi namwamini sana kocha Fadlu, anataka matokeo kwa sababu anatengeneza CV yake nzuri tu, au sio? Na akitengeneza CV yake Fadlu amepanda viwango na yeye watamtaka timu kubwa kama ilivyokuwa Nabi. Sasa wakienda kule kwa nia mbili, wakaitizame nchi, wakajitizame na wengine. Lakini wakiwa na mchezo wao wa kubweteka kama wanavyofanya kwenye ligi, wanajua labda marefa watawafeva. Marefa wa kule wazuri ndio watakuongezea muda dakika 10, dakika ngapi, lakini mnapojiangusha, mnapoleta nini, na Waarabu wana mchezo wa kujiangusha kufanya nini, refa anasimamisha stopwatch yake, anasimamisha kwa maana kwamba atazifidia baadaye. Kwa hiyo sisi kule hatutakuwa na mashaka kwa sababu wale wako standard. Na hata magoli yale waliocheza na Stellenbosch, unaona Simba walifungwa hapa magoli. Lakini ingekuwa kwa mashindano yetu ya ligi hapa, yale magoli yale yangekuwa nini? Hapa yangehesabika magoli. Penalties zingehesabika magoli, ingekuwa upande wa Simba. Lakini wale walikuwa standard, wanasema sio goli, sio ngapi, wanaangalia zile VAR au assistant referee zile, wanaangalia zile kwenye nani VAR. Kwa hiyo sasa waende kule na kule kujiangusha, wanaona mtu anaenda anasema bwana huyu hapo sio nani, wanarudia. Sasa mimi naamini Simba akienda ku maintain drone, akipata ushindi nini na nini, akija hapa kuna ile slogan ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini hiyo sio ndio mila na desturi kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Tusipende kuamini hicho na wasibweteke hicho. Wale wanaweza kukufunga kule goli na kule wakimfunga Simba goli kuanzia 3 hata 2 kwa timu kama ile. Hapa Simba wana kazi kubwa sana. Wale sio El Masry kusema unakwenda, wale wanatoka hapa wanacheza wako kama goigoi nini na nini tofauti. Wale ni watu ambao ile kombe wanalijua utamu wake, wanajua faida yake. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tu Simba wakafanye vizuri kule, alafu wakija hapa hamasa hapa, mimi najua Simba wana hamasa kubwa sana. Siwezi kuficha, Simba wana hamasa kubwa sana na hakika uwanja utafurika itanani. Lakini kwa sisi wenye mioyo mepesi kama kule wamefungwa goli 2 au 3, kwenda uwanjani itakuwa kidogo ngumu, tutabidi tubaki majumbani tuangalie, kwa sababu ule itakuwa ni jambo la kitaifa. Simba kucheza pale ni jambo la kitaifa, na itasikitisha iwapo kama Simba watapata matokeo kama vile Stella Abidjan Boli Zozo alivyomaliza, alivyowakata ulimi hapa mechi ya mwisho mwaka 93 pale shamba la bibi, ndio alihitimisha kwa kuwafunga Simba goli. Sasa ile isije ikajitokea ile. Kwa kweli mimi na hakika ikitokea ile wana Simba itauma sana, kwa sababu mwali kaletwa nyumbani kabisa, nyinyi mnatakiwa mmalize kazi. Kwa hiyo mimi Simba kama wazoefu wa superstitious, kama wazoefu kwenye mambo ya superstitious, basi wayaendeleze mambo ya wanayajua wenyewe, wanayafanya ulozi ulozi wayafanye, kama wanajua wana mbinu zao wayafanye, hata kama wakifunga goli 4 wayafanye yote, nguvu zote, fitina zote wazifanye, ili mradi kombe libaki Tanzania.
Ndio. Maneno yako ndo hayo mzee.
Haya ndio maneno yangu.
Bwana, wadau wako wanaokufuatilia kwa kupitia Top Zero TV, nataka uwasalimie kidogo mzee George, kwa sababu walikuwa na kiu ya kukusikia wewe na wamekusikia. Nadhani comment zitakuja chini kwa ajili ya kukushukuru. Nayo wape pongezi ili wakitoa shukrani zao wajue kabisa kuna mtu anatusikiliza na salamu zao zimeweza kufika sehemu husika.
Kwanza nishukuru kama mimi, unajua sifuatiliagi comment zile, kwa sababu comment za wakati wengine ukifuatilia wengine wanakutukana, wengine nini. Sasa mimi wasipendi kukaa. Mtu mmoja nilimkuta ananiambia, "La, wewe mzee unatoa madini lakini la watu wanakutukana huko." Sasa unajua shida yetu, ukiongelea kuwakosoa Simba, Simba watakutukana. Ukiendelea kuwakosoa Yanga, Yanga watakutukana, Yanga wenzangu. Sasa mtu kama mimi watu wengine si nipegi shida, siangalii sana comment. Lakini kama kuna wadau wanapenda komenti zangu na wanaomba niwe natoa comment, kwanza nawashukuru. Lakini mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Mimi ni nyoka, mimi kazi zangu sana za utetezi. Natetea wafanyakazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimenyoka, napenda haki itendeke, kwa hiyo naongea kihaki. Nikija kwenye ushabiki wa timu yangu naenda kiushabiki, lakini nikitoka kwenye press kama hizi za jamii na kuona dunia na kuona, lazima niwe standard, kwa sababu nisipokuwa standard kesho nitakuja kumtetea mtu wa Simba, akisikia mimi ndio naenda kumwakilisha mahakamani kwa ajili ya kesi yake, ataweza kusema huyu mzee wa Yanga hawezi kuniwakilisha. Sasa mimi sitaki hiyo, nataka ninyoke kwenye ukweli tunapenda. Lakini nawapongeza kama komenti zangu, basi mimi nitaendelea kutoa mchango wangu kwa sababu na mimi nawapenda, waendelee kuchukua komenti zangu, waangalie kwenye mapungufu yangu, tusameane kuliko kutukanana, tusameane tu kwamba nini, kwa sababu siwezi kuwa beta kila kitu, siwezi kuwa mzuri kila kitu, kuna vitu naweza nikakosea, sijawafurahisha wengine, basi tusameane, lakini tunachambua mambo yetu kwa uwazi na ukweli.
Kwa uwazi na ukweli ndio kauli ya mwisho ambayo amezungumza mzee George. Utaacha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yako hii ambayo unaweza kumpata mzee George kwa kile kitu ambacho atazungumzia hapa na mbele. Ametoa mambo mbalimbali ambayo muhimu, wewe kama mdau wa mpira utakuwa umemuelewa zaidi, na sisi tukutane wakati mwingine, huenda baadaye washirikishi wataamua kutoa maamuzi, tutakuja pia kuliongelea, lakini tutaangalia pia Yanga mchezo unaofuata, Simba huko Berkane atafanya nini huko nchini Morocco. Kwa mimi nikutakie wasaa mwingine na bye bye kwa sasa.